Wiki 2 ulizoomba, leo ni siku ya mwisho. Kesho hii milonjo yangu unayoiona hapa, asubuhi saa 12 natia timu pale kwako. Sasa ndo utanielewa mimi ni Mariam Koma au Mariam Chogo. Umenielewa mzee? Shwari, nielewa mzee. Shwari ni mkubwa. Hebu pita nipite.
Hata za wenzako hazitulumiwaki ole pe ele za watu. Hey, ukakoma mwaka huu. Hey, woo, nako hilo ukajijua. Hey.
Nuru, sasa naomba unisikilize. Najua umeshanilia siku nyingi sana shida zako kuhusu yule mtoto. Yule mtoto anakusumbua sana, umeshafanya kila namna, umeshafanya kila kitu, ameshindikana kufa. Sasa nisikilize. Mimi nakupatia hapa dawa. Hizi dawa hizi zime expire. Utakapompatia na imani lazima atakufa. Unapompatia hizi dawa, mpatie 5 au 10. Na hakikisha kabisa anakunywa hizi dawa. Umeelewana? Yaani mpe kabisa. Uwe karibu naye azimeze. Shika hapa dawa. Hapo jambo lako litakuwa limeshakamilika.
Ngoja kwanza nishushe pumzi. Sasa nitakachokwenda kumfanya, hizi dawa kwanza simwekee hata 5 wala 10, 20 au zote napiga, maana nishamtegea kila mtego anachomoa. Sasa hii kiboko yao.
Hata mimi nifanye hivyo hivyo. Nikamaliza wale waliokuwa wananisumbua wote. Mpaka mume wangu nishamaliza. Yaani hizo dawa hizo zitakusaidia wewe, fanya kama mimi nilivyokuambia.
Sasa cha kufanya hapa, ngoja nimwahi. Kwanza simpendi hata kifa, hata sibabaiki. Kwanza sio mdogo wangu, hatujazaliwa naye tumbo moja. Hata sishtuki, yani kwanza msiba wake ni sherehe shoga yangu. Nimefanya la maana, kwanza nachelewa. Bye. Wow, yani mpaka nachelewa. Huyu mtoto huyu kashanisumbua sana.
Dada.
Nini na wewe?
Mama, dawa na maji
Nakuletea.
Wai.
Wewe na machozi tena? Kuna msiba humu ndani? Usinililie. Na leo utameza hivi vidonge vyote, mjinga wewe. Wewe. Sikutukani na kuelekeza mdogo wangu. Hapa leo nataka unywe dawa. Upone haraka uende shule. Sikia shule, shule, shule. Unasikia? Tega kongolo zako hizo kumiminie dawa. Dawa hazitaki kutoka. Hataki mtoto anywe dawa. Usiniangalie hivyo bwana. Kwanza zina harufu mbaya. Nikikupa hapa zikafika hapa. Kama unakula ka chipsi. Sio kuona. Ila hamna. Daktari alisema huyu zote. Zote. Upone haraka. Haya zimetosha. Kuja nikupe na maji. Shika maji na hapa dawa. Nikukuta umemaliza, naenda sebuleni, nikirudi nikikuta bado na kuongezea dozi.
Hivyo hata wewe una akili vizuri wewe? Sifa zote unazopewa na mwalimu, sifa ndio hizi. Unakumbatiana na wanaume barabarani, ndio si mwanafunzi wewe. We koma. Na akili ndio maana kumbatiwa.
Maliza ushushie na hii. Sio kanilaani bure na hayo macho yako unanikodolea. Au ndo mara kwanza kuniona? Ila mbona haitoki? Hivi unakunywa 10. Shika. Kunywa bila kuniangalia bwana. Unanichelewesha na kazi za kufanya.
Yaani dadako anahangaika kukusomesha, alafu anakumbatiana na mwanaume barabarani. Na dadangu alianzaga hivi hivi kwa staili hii. Wanzo wazazi wetu wanahangaika kutusomesha, unakumbatana na mwanaume barabarani. Hivi una akili wewe? Aya na wewe, sina muona wewe ni mwanafunzi.
Afu wewe. Pita kama unapita. Unayokuta barabarani hayakuhusu. Sawa?
Yaani hiyo taarifa naenda kumfikishia dada yako. Wewe si mume wa mtu wewe.
Hivi na kaya kweli hapo?
Vipi, mbona unagomba?
Naumia, ndio maana unaniona nagomba. Huwezi kuamini. Wanatoka huko nikakutana na mama mdogo wako amesimama na mwanaume barabarani, afu sitoshi ni mume wa kitimbwi. Nakwambia rafiki yangu, mama yako anahangaika hela kubwa sana kuwasomesha, ila mama mdogo wako anafanya uchafu ule barabarani. Nakwambiaje rafiki yangu, sisi tusome tena tusome, hata tufeli hata tufaulu, ila watu anajua tumefeli kwa bahati mbaya. Umenielewa?
Sawa, kama umemkuta huko, katoka nyumbani ameaga anaenda huko kwa mpenzi wake. Na mama atajua hizo taarifa zake.
Basi sawa, mimi naelekea huko dukani, nimetumwa na dada.
Sawa.
Wezu. Zuu.
Ina maana huyu mjinga akiona sipo ndo anakula vizuri hivi. Yaani kanunua mkate na vijuisi na vimandazi. Sasa yuko wapi? Ngoja nimuonyeshe.
Unataka kufanyaje? Nani kakupa ruksa kula mandazi yangu? Sasa wenyewe ulikula hivyo hivyo.
Sasa Zuhura wewe unapoongea kwa sauti unapayuka unamfaidisha nani sasa?
Maana na shule ilikushinda kwa sababu hiyo hiyo.
Sasa hivi vimandazi vyako na vimikate vyako sijui vijuisi vya 100 havinitishi mimi. Alafu na masuala ya vimandazi na shule haviingiliani. Mwangalie kwanza nipishie kidogo.
Unajua mwenyewe. Ni mtu gani ni nataka kula na mandazi yangu. Nimekula tayari na matunda.
Mimi mwenyewe nitishi ninavyo hapa juisi na mkate.
Utajijua mwenyewe.
Sasa unampata pata nani?
Nimekufuata na miguu. Unapokaa na mimi nakaa.
Aya, maliza Mandazi yako na kajuisi kako na mimi nile.
Kajitu. Usiku zangu nakula na chips. Kama naitaka hizo hela zangu, kama ndio nitampigia simu nimwambie.
Sawa, ngoja nikuonyeshe kwamba mimi sio hela zako mtoto.
Kwa hiyo unanirudishia matunda.
Sasa kama una hela si ukanunue, kama nakurudishia.
Mama mdogo, hebu njoo tuongee. Hivi mama mdogo, mbona unapenda kujizalisha sana hivi? Eh? Juzi ulikutana na mwanaume barabarani, jana na penyewe umekutana naye huyo huyo barabarani, na leo asubuhi huyo huyo. Hivi mdogo una nini usikii ukiambiwa na mama? Eh?
Kunguru. Nikuelezea kwa sasa.
Na mwaka huu mama utaisoma rumba, angalia kitu hicho.
Sina mlingishia na. Nakuja kumpigia bibi simu, namwambia kwamba umenitapeli hela yangu.
Wewe mtoto jini nini?
Jini mwenyewe.
Sasa nikwambie, mpigie bibi yako umwambie nimekudhulumu maujege yako, uone kitakachokukuta.
Na usiku nakula chips.
Sawa, nikusaidie nini? Yaani uko kausha damu wanisumbue na watu niwaanzishe sijui nini. Wewe ushakula hata ile tikiti. Kitu kingine kama shetani bana, leo ninavyokuona.
Shetani mwenyewe. Mbona unaniangalia?
Chupa kwa sana unajilambalamba nini bana, toka hapa na mimi nile. Eti anataka kubaki mwanamke mjinga kweli. We Zuu! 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 Mtoto lina dharau hili. Wewe Zuu, mimi niletee sahani niweke nani yangu nile. Zuu! Ngoja nikukuti. Bora ndani.
Sikuwa naningisha tikiti lako, naenda kununua chips.
Hai, hapa. Mama Zuu alizaa.
Funga kipenzi changu.
Niambie mama la mama.
Nilikuwa nimekumisi.
Ah! Hey, Mungu asante. Hivi uko mimi kunizidi mimi kweli?
Nilikuwa nimekumisi sana.
Kweli?
Kweli.
Mchumu kwanza. Ah! Hey, Mungu asante. Sasa unajua nini kipenzi changu? Wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Sawa? Yaani hivi hamna mtu yoyote ambaye atakuja kututenganisha mimi na wewe. Na kwa pia eh. Sawa? Alafu labda nikwambie kitu. Kwanza yule mwanamke pale nyumbani ninaishi naye pale, nataka kumtimua uje ukae wewe. Si unajua nakupenda? Eh, nataka uje ukae wewe, tukae pale. Yaani hivi maisha yetu yatakuwa furaha sana.
Kwanza tu leo asubuhi kwanza tu ile naamka tu eti Baba Ivani, eti samahani naomba ile ya mtoto ya sabuni. Kwanza nikamwangalia jinsi alivyo ananuka yani hivi hadi najisikia kichefuchefu. Nikamwangalia nikaona huyu azi yake akupewa ni shilingi 1000 tu. Unaona? Yaani ndio maana yani sijui nisemeje kipenzi changu.
Unajua nini kipenzi changu?
Niambie.
Ile issue basi.
Kuhusu issue. Usijali mama. Wewe ndio kila kitu. Ya, tunaiona hii hapa. Che kwanza Msimbazi. Huyu hapa mnyama. Si unaona mnyama huyu hapa? Che kwanza. Mnyama.
Nyota unafanya nini hapo?
Mungu wangu.
Nilikuwa nimekaa.
Umekaa unafanya nini na huyo?
Alikuwa ameniita.
Ufanye nini?
Alikuwa anataka niagize dukani.
Ukamnunulie nini? Dukani anakuwekea hela mfukoni? Nyumbani. Rudisha hela nyumbani.
Hebu sikiliza kwanza. Usitoi yeye, usitoi. Usitoi. Nimekupa yeye. Sawa. Wewe ndio kipenzi changu ninayekupenda, hamna mwanamke yoyote ninayempenda zaidi yako. Sawa. Usimsikilize bana huyu, achana naye kipenzi changu. Nyota. Nyota mama. Hivi dada, umetumwa?
Siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa.
Unajua nini dada? Nimekumind yani kinoma, nimekumind.
Kwanza kabla ya kunimind mimi, unatakiwa umind familia yako, ipende familia yako, itunze familia yako. Unaweza ukadili na mimi unashindwa kutunza familia yako? Ungekuwa ni mwanamume unayejitambua, ungeipenda familia yako na kutunza familia yako.
Unajua yani, nimekumind yani kinoma yani hivi.